Halmashauri inasaidia sana katika kunyanyua asilimia za mapato za halmashauri. Kwa hiyo mapato ya halmashauri inapopimwa ni pamoja na hospitali, lakini tumekuwa tukibeba halmashauri kutokana na mapato, kutokana na sisi kuzidi asilimia za mapato zaidi ya asilimia 50. Kwa hiyo unakuta tunakusanya 150, 160. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia, lakini kubwa kabisa ni kwa sababu wateja wanakubali huduma zetu ambazo tunazitoa hapa. Kwa lugha nyingine, ile lugha ya kumhudumia mgonjwa iko vizuri, kwa maana mgonjwa anakuelewa na anakuwa hana malalamiko.
Kwa hiyo ninawashukuruni sana sana, na hiki tulichokifanya ni kidogo, najua kila mtu ana uwezo wa kukipata nyumbani kwake, lakini tumefanya kwa sababu tusherekee wote, yani wote at least tuwe tuna kitu ambacho tumefanana katika ni kidogo, lakini nadhani ni kwa ajili ya kutia moyo na kufanya ile umoja wetu uweze kuwa vizuri na kuendelea.
Tuwashukuru sana viongozi wetu, wametujali, wametuthamini, wanaona utendaji wetu wa kazi, wanatuunganisha pamoja. Kwa hiyo mimi nasema tunashukuru, tuwape shukurani sana na waendelee na moyo huo huo wa kutuunganisha sisi watumishi. Hii ni hali ya kutuunganisha, sio kwamba kila mtu eti anashindwa kununua hivi, lakini ni kutuweka pamoja ili tuungane, tushirikiane katika utendaji wetu wa kazi.
Sisi kama wafanyakazi sasa, kwa sababu hii inatupatia hari mpya na nguvu mpya na kasi mpya ya kuanza huu mwaka mwingine, ni kuombeni tuje na utekelezaji mkubwa wa majukumu yetu ili iwe chachu katika maisha yetu, kwa sababu tumethaminiwa nasi katika siku ya leo. Kwa hiyo ningependa kutoa kama ahadi kwa viongozi wetu na kuongea kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu kwamba hii iwe kama motisha ili tuzidi kufanya kazi, na kwa mwaka unaofuatia tukafanya kazi kwa weledi na kwa juhudi na kwa bidii zetu zote kuhakikisha tunawahudumikia wateja ambao wanatufikia kwa ufasaha na kwa mazingira ambayo ni mazuri.